La pili kwenu vijana ni mpasuko ndani ya chama. Naomba msitoe fursa. Msitoe fursa kutumiwa kukipasua chama. Jeuri yenu, makidai yenu kwenda kwenu kifua mbele, kwa sababu chama kiko imara. Mtakapo kipasua vipande vipande, hamtofanya haya mlioyafanya leo. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kaimarisheni chama chenu. Kaimarisheni jumuiya yenu, kaimarisheni chama chenu. Vijana msitumike vibaya. Vijana wangu, nimesikiliza kwa makini risala yenu. Mengine nimeyagusia hapa tayari, mengine bado sijayagusia. Lakini nimemsikiliza pia Waziri Saada Mkuya. Amesema neno zito sana, na naibu katibu mkuu akalirudia kwamba ukombozi wa kisiasa tayari tulishakombolewa. Wazee wetu vijana wa wakati huo walishatukomboa, na wakatukomboa kifikra pia, wakatusomesha. Uwekezaji mkubwa sana umeingizwa kwenye kutusomesha ili tusimame wenyewe, tusimamie taifa letu. Wengine tuliosimama leo, kama sio kazi kubwa iliyofanywa nyuma, tusingekuweko hapa leo. Tusingekuwepo hapa leo. Lakini kumefanywa kazi kubwa nyuma, tukasomeshwa, tukakombolewa, tukaelekezwa, ndio leo tuko hapa. Niwaombe vijana, mapinduzi yaliyobaki ni mapinduzi ya kimaendeleo. Ni mapinduzi ya kustawisha na kunawirisha taifa letu. Ni mapinduzi ya kiuchumi. Nendeni kasimamieni hilo. Tunapofanya jitihada na kutoa fursa, nendeni kazitumieni, nendeni kasimamieni hilo. Na hapa niombe ile risala iliyosomwa na Katibu Mkuu UVCCM na yale yaliyosemwa mamoja mamoja, baraza la vijana, kakaeni kaichambueni. Na katika mnapochambua, kaangalieni yepi mliosema pale mmeyafanya kweli na yepi mmeyasema by the way just kwa sababu mmesema. Na hiyo ndio kazi yetu wanasiasa. Na kwa kweli vijana wetu tumewafundisha siasa. Kwa hiyo mnasema mengi zaidi kuliko mnayoyatenda. Naomba kaitizameni risala yenu. Katizameni yepi mmefanya, yepi hamjafanya. Na kama hamjafanya mtafanya vipi? Kwa mikakati gani? Mnakwenda kusimamaje? Halafu leteni tuwasaidie. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru. Kuwashukuru wote walioshiriki na waliofanya kwa namna moja au nyingine kufanya matembezi haya yafanikiwe.